Oya oya, mambo vipi? Basi kumbuka unasikiliza Zablon Loy Show. Kama huja subscribe, subscribe in 1 2 3 4 5. Hapa ni Chuga na Chuga lazima tulete watu wanaowakilisha Chuga vizuri, unaelewa? Na Majanaba ni mtu ambaye anawakilisha Chuga kuliko hata mimi ninavyoiwakilisha nje na Tanzania. Na Majanaba, unajua watu wengi wanajua wewe kupitia BSS, ndio?
Ndio ndugu zangu, ndio ndugu zangu.
Nataka watu waelewe kwamba leo niko na nani na natokea wapi, wajue kwanzia jina lako na place watakao kupata, sababu simu huna rafiki yangu. Na kama unataka nani akutafutie simu, sema jina la mtu. Kama ni Miladi, mwambie Miladi, vipi, niletee simu mwanao, niwe na simu na mimi niwe hewani, si unanielewa? Hebu waambie.
Amna noma. Mimi Markuba kama Markuba napatikana fasi ya Iliboruniani, lakini pia Ngarenaroniani ni nyumbani na ndugu zangu kama kina Bruno Liza ambaye ni wafasi ya Ngarenaroniani. Ni ndugu langu, ukimuona Bruno Liza umenipata mimi, ukimuona Zasha imeisha hiyo, ukimuona Jafari imeisha hiyo, na wengine wengi kina Mtanga kina nani, utakuwa na mimi umenipata.
Kina Chacha
Lakini mimi kitu kinachoniumbisha jamani ni kilongalonga simu. Najaribu mimi kudunduliza dunduliza chochote kitu ninachopata ili nami nipate kuwa hewani na la kupangusa, lakini kile kifika 10,000 matatizo yanatokea, ila nakula.
No, lakini Majanaba unajua ni nini? Mimi nataka hii interview iwe ni life changing.
Ndugu wangu.
Unanielewa?
Sawa sawa.
Ibadilishe maisha. Unajua kila watu kila siku watu wanapiga interview.
Ndugu wangu. Ni kweli wanapiga interview, wanapiga mambo yaende.
Watu wanapiga interview na mambo hayaendi, si ndio?
Naomba leo hii ja a blessing na iko kama ja amekutumieni nyinyi, na katika kutumieni nyie akakumuvuzisheni kwa Zasha, kwa Bruno na yule Jafarai kunileta hapa ili mambo yangu yaende sawa.
Sasa mimi nataka leo iwe inabadilisha.
Mi sipendi kila siku nionekane vile vile, nataka nitoke hatua moja kwenda juu na hatua nyingine jamani. Na mimi ningeomba kama mimi kweli kwa kipindi ile Miladi alifanya kweli jambo zuri la kununulia kisimu hichi kiswaswadu, kisimu kidogo, lakini kwa sasa hatuko na Miladi, tuko na baba la baba nani tena?
Zablon Loy kutoka hapo kwa Maretu, si ndio? Zablon Loy,
Zablon Loy. Kwani na Zablon Loy nayo ukisapoti Abdalaisi mkubwa, sitakuwa umetisha tu ndugu wangu, ase tupige kazi au unasemaje ndugu wangu?
Unajua ni nini Majanaba? Mimi siwezi nikakwambia naweza nikakupromise simu.
Ndugu wangu. Ndugu wangu.
Lakini kupitia hii platform nayo kupatia leo. Hii platform nayo kupatia leo. Najua sisi ni Chuga.
Ndugu wangu.
Na Chuga lazima tuongee tu kama Chuga.
Kweli ndugu wangu. Kama Chuga tusapotiane, Chuga kama Chuga.
Kinawezekana, kinawezekana, hakiwezekani, haiwezekani.
Tunaambiana ukweli.
Kwa sasa mimi kutoka hapa kwangu si sana.
Ndugu wangu. Sawa ndugu wangu.
Lakini lazima nitakutoa tu zama kisela, unajua?
Baba la. Kweli ndugu wangu.
Tusiache familia iumie na ma interview na pi.
Ni kweli Zabloni, ni kweli Zabloni. Na wengine wananiona huko kwenye ma media naruka naambia mbona ma interview mengi, mbona maklipu wa matangazo mengi, lakini mbona unasema hauna kitu, unalalama na kulalama.
Kumbe hakuna kitu.
Kweli sitaki kulalama, ni kama dua la kuku kwa mwewe.
Unajua Majanaba, sikiza.
Ndugu yangu.
Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuambie, unaona?
Ndugu wangu.
Brand kama brand lazima ina watu wa kuwasimamia.
Ni kweli ndugu wangu.
Sawa? Mimi naweza nikakwambia kuna washikaji wanaweza kukusimamia wakapata simu, sawa? Simu ikakufikia. Sasa kitakachotokea ni wewe ile simu uhakikishe kwamba simu yenyewe hiyo ndio branding yako.
Naitunza. Na kweli hiyo ndio itakuwa maisha yangu, sitaweza kuiweka bondi wala sitaweza.
Hiyo ndio branding. Si ndio? Kwa sababu unaona kama mimi ndio kukutafuta, kama sikumtafuta huyu mdada akaenda akakutafuta, nisinge ku
Ni kweli ndugu wangu. Pata na siku ya leo mimi ingepita na ilikuwa kumbe ni siku muhimu ya kufanya vitu kama hivi vizuri, watu wapate na subscribe na wabonyeze alama ya kengele, watakuwa wametisha kwa Zabloni.
si ndio? Waambie watu wa Dar es Salaam, sikiza, Dar es Salaam. Hapo hapo waambie wabonyeze tena, waambie.
Ndugu wangu, mbonyeze alama ya kengele, mtakuwa mmetisha kwa Zablon. Zablon la Dar es Salaam Day. Tukimaliza kwa Resma, nitakuja mwendo wa ngiri mjini.
Na kuna mshikaji mwingine namtafuta.
Ndugu wangu. Baba la baba.
Jamaa sasa hivi anapiga sana motivation. Najua ni mshikaji wako.
Ndugu wangu.
Ako Dar es Salaam.
Sawa sawa. Ndugu wangu.
BSS ametesa sana, si ndio?
Ndugu wangu.
Na sasa unajua mimi kupitia mimi mwenyewe wanasemaga mkono mmoja hauwezi piga nini?
Ndugu wangu.
Makofi.
Ni kweli.
Si unaona ukijumlisha makono miwili ndio unapiga nini?
Napiga makofi.
Sasa ina maana wewe unatakiwa uongee na mshikaji, mshikaji aongee na mshikaji, mshikaji aongee na mshikaji, ndio mambo na mambo yawe sawa.
Ili tuwe washikaji na tuwe mezani na tufanye kitu, au sio ndugu wangu?
Unajua Chuga tunatakiwa tubadilishe narrative.
Ni kweli ndugu wangu.
Not tubadilishe narrative ya Chuga kwamba unaona kama sasa hivi mambo hayaendi.
Ndugu wangu.
Kama wewe ni mtu ambaye unajulikana. Mtu aliyeko New York State anakufahamu Marekani.
Sana sana mimi kwa kujulikana kwangu. Ni kweli.
Mtu aliyeko Australia anakufahamu.
Na nikija kwa Marekani iko hivi, Roma Mkatoliki anaishi kwa sasa Marekani.
Beneficial?
Marekani. Na Roma Mkatoliki alinitumia chochote kutokana na alitumia usemi wangu, kwani dunia ni yetu, Mungu we Kidela. Baada ya kutumia kwenye nyimbo wake akanicheki na chochote Mkatoliki yani Mungu we Kidela.
Muogope Mungu, muogope Mungu.
Na katika kucheki ni yani, nikasema sasa hivi dunia YouTube ni duniani, na duniani ni kuanzia Arusha, Dar es Salaam na kote mpaka Marekani kwa ambapo Roma yuko. Akaona na kulalamikiwa na nini na raia ya kwamba mcheki Markuba, muone Markuba kwa kuwa umetumia cha kwake na moja na mbili, msapoti yeye ndo underground comedian, rapper, ni yani anayekuja katika hii dunia, msapoti ili na yeye akae katika njia, katika position jamani.
Na sasa unajua majanaba, unaona kama sasa hivi kila siku zinakuja BSS zinakuja Arusha.
Ndugu wangu.
Na mara nyingi unapataga nafasi ya kwenda Dar. Lakini unajua siku sikiza sikiza sikiza.
Lakini nilipata nafasi.
Madam Rita atasikiza interview siku moja.
Ndugu wangu.
Hata kama si mwaka huu, si mwaka wa kesho, si mwaka baada ya miaka 10 atasikiza.
Atasikilizaga maana ni rekodi ambayo iko.
Ni rekodi lazima rekodi iwepo na internet will never forget, ndio.
Ni kweli.
Sasa unajua mimi ninachotaka niwaambie watu wa Arusha wana talent.
Ndugu wangu.
Na ni talent zetu ni kubwa, no, ni kubwa sana kwamba mpaka watu wakiona wanaogopa ku approach.
Zinaishia mitaani tu. Ndugu wangu.
Ushanielewa? Watu wanaogopa kukufuata wakuulize uliwezaje kufikia mpaka ulipofikia.
Kweli ndugu wangu.
Mimi nataka kuambia watu walioko Dar es Salaam, watu walioko Moshi, walioko Dodoma, kama ukitaka uje ufanye matangazo nao, sababu unajua unaona hata kupiga hiyo Mwogope Mungu Kidela. Unaona? Hiyo ni branding tayari.
Ndugu wangu.
Coca-Cola unaweza kukutafuta.
Kweli ndugu wangu.
Brothers unaweza kukutafuta.
Ndugu wangu.
Unatakiwa uwe umejiweka mwenyewe kwamba mtu akikutafuta, huyu si ni msela wako.
Ndugu wangu.
Unamwambia msela wako nini? Mimi ni kuna issue nimetafutiwa lakini sitaki issue mimi ni handle, hebu nisaidie kuongea nao. Huyu mshikaji wako ndio aongee nao, alafu sasa ndio wewe uje upige kazi.
Sawa sawa.
Na maana huyu rafiki yako atakuwa kama nani?
Na pia huyu naweza nikamhusisha akawa kama meneja msimamizi.
Manager, si ndio? Kwa hiyo mimi ndo nakupa maujanja kwamba yani ukija kupata ma interview mengine baadaye au ukija kupata ma showbiz, unanielewa?
Ndugu wangu.
Showbiz, unajua showbiz ni kama kesho una video unaweza ukaonekana.
Ndugu wangu.
Kwenye ile video hata ukionekana utakachokipata hakikisha kwamba kitaleta kazi nyingine. Ina maana ukifanya kazi hata kama ni ya bure, lakini iwe kazi nzuri.
Ni kweli.
Mtu akikutafuta, mtu ukimwambia mtu kwamba niko na video fulani, akikutafuta mambo yako sawa.
Ni kweli. Sawa sawa.
Mimi najua nimeongea yangu mengi sana.
Ndugu wangu.
Ushanielewa? Unaweza ukachana kama dakika 5 ukawaambiwa subscribe kwa Zablon Loy na mambo inakuwa ni zele ni BA.
Ndugu wangu. Ni BA. Back to the back, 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 back to the back to the suicide. Aslim Shady. And baby, make me come and get round and wet up nigga, nigga on the time. My time is now, you get well they want for me. With the back for the band full and preach, nigga, you might try every day. Look into my heart, whip and pen me rocking. I'm a mirror, me round the world, I said, night shall down, shall down, shall down. I my hair back rapping, on score, but so what I come take down, no one them down. We are the celebration. Come, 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 come to the Zablon Loy. Ukisubscribe utatisha na ukibonyeza alama ya kengele nikilililishe re Zablon Zabloni la Arusha la Dar es Salaam wanaelewa kazi wafikie jamani.
Tunaweza tukapiga ile.
Zabloni kwere koche yao jamani.
Ndio Miladi next, si ndio?
Baba la baba Yesu lanya mtishe jamani. Kriki chikrakachia mamla zelo lakini le subscribe we kwa Zabloni kudukudo kudukudu lalue lalumbe Zabloni kwere koche yao.
Kwa hiyo ameongea. Kwa hiyo mmeshasikia majanaba ameongea, mimi sitaki niongee sana. Subscribe, subscribe, subscribe at Zablon Loy.
Ndugu wangu.
Thank you and God bless you. Muwe na siku njema na mbarikiwe.